Kwa hiyo lazima atatikana ujue umuhimu iko kitu pia kina masharti. Fanya biashara, fungua, fanya mambo yako, najua una familia ambayo inakutegemea. Sasa hivi maisha sasa hivi magumu sana, na usipokuwa na hela watu wanadharau, utu wako na thamani yako inashuka.
Wewe si mtu, wewe si mtu. Hata kwenu wewe ukizungumza katika familia.
Ushanifahamu eh? Watu wakaambia mpaka kakako aje, kama wewe sio kaka vile.
Ngoja
Ushanifahamu eh?
labda hao ni wadogo wako karibu wangapi? Kama
So unaona usipokuwa na hela utadharaulika mpaka na familia anavyosema watu, sio? Lakini kuna wengine wako tayari kumwaga damu za watu ili kupata hela, sivyo? Lakini wewe ukutumia hivyo, wewe wataka birihani ili ikusaidie. Sasa usipoona thamani ya kitu leo, huwezi kuona thamani ya kitu chochote kwenye maisha. Kitu chochote kikikuingizia hata 200 kishukuru tu, au sivyo? Kitu kama hiki kikuingizia, wewe umekaa tu kinakuingizia hela, shukuru Sheikh. Sikufichi, kuna waganga wanatamani kutengeza maleta, hawawezi. Wale wa ukweli, lakini wapo, kimfuata bwana, nataka maleta, la haula. Yani natamani kweli na mimi niwe na uwezo wa kutengeneza hiki kitu. Anatamani kutafuta mganga akamwelekeze na yeye awe anatenge.
ajue atafanya njia gani?
Mimi nishapigiwa simu na watu wengi, jamaa zangu. Sasa hao ni wa kweli hao. Bwana samahani, vitu kama hivi tutasikia wanatengeneza, bwana watengezaje?
Wape siri.
Jamani mimi sijui mwenyewe, pia naelekezwa na majini wangu. Kwa sababu uganga ukisema unaugawa ovyo itakuwa tunashapoteza ladha. Bakia nao wewe mwenyewe tu, watu wapigwe japo watengenezee.
Kama sisi hapa.
Hivyo ndivyo itakafaje itakavyokuwa. Na sio kila mtu anaweza kuelekezwa. Waja waganga hapa kibao hapa ndani kwangu,